يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Majumbani. Ena hamuoni hiyo? Si rahisi, si sahali. Kwa hivyo wewe umejikusuru kuja msikitini, wewe umejikusuru kuja msikitini, wenzako wamebaki wanakuangalia, unaye bana do, basi juma zote hata hii moja bana ukae na sisi. Wangapi wanafanya maasi? Sisi tukiwa Mtwapa hapa, Mtwapa sema ni maasi mangapi anatutokelezea hapa, na ni kiasi gani cha subra inabidi wewe ufanye. Tumefika hadi leo maasi huyafati tena ya kufuata wewe. Tumefika hadi wewe ndo unakimbia maasi, maasi yanakufuata pale wewe ulipo. Kwa hiyo tuna haja na subra. Kwa hiyo ni subra ya kwanza, kusubiri katika kuto kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni subra na Mwenyezi Mungu atakulipa. Ukiacha kufanya maasi lillahi lakal ajr. Na wallahi hakuna ajr kubwa. Sisi tuishi kwenye zama za fitna, ndiyo Mwenyezi Mungu ametuchagulia zama hizi za fitna. Wewe unaweza kuona mtihani mkubwa kwa kiasi gani? Wallahi kusubiri kwenye zama kama hizi, ndio Mtume swalla salam atuambia nini? Wale ambao kwamba wataishi kwenye zama kama hizi, kushika dini kwao itakuwa kama kushika kala moto. Wala taishi zama kama hizi, kushikamana kwao kwa dini itakuwa ni kama kushika kala moto. Manake watamani uiache, lakini huwezi. Wewe unang'ang'ana nayo tu. Manake kuna sababu zote za kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe unang'ang'ana, unasema mimi nitasubiri, mimi nitasubiri. Leo watu wanamwasi Mwenyezi Mungu jaharatan kwenye vidude hivi. Vidude hivi vinamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaasi live, anatuma TikTok, hawaogopi. Wewe unaswali kwa siri, utaki watu wajue. Wenzako wanamwasi Mwenyezi Mungu, wewe unajinyima, unajizuia. Wallahi una ajr, una fadhila, una cheo mbele ya Mola wako, wala usiteteleke na usikate tamaa. Mimi nakwambia imani yako baki hivyo hivyo, kwa sababu wallahi yaum alqiyama subra hizi tulizokuwa nazo hapa ndizo ambazo kwamba zitakuwa tofauti kubwa baina ya wale ambao kwamba wataingia peponi na wale ambao kwamba wataingizwa motoni. Ya pili, asabr ala adai taa, sabr ala taa au asabr ala adai taa, kusubiri katika kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaketi hapa nusu saa, joto, dhiki, kwa ajili ya nani? Allah. Nipe ibada moja ambayo haina kulfa, haina uzito, si saumu. Kama umefunga jana Alhamisi na joto hili, ni mwaionaje hiyo saumu? Lakini wewe wamfungia nani? Unaweza hata ukala kutwa wewe bado joto lile lile, ukanwa maji yote bado kiu kile kile. Unakunywa maji tumbo limejaa, lakini wewe bado wasikia kiu kwa ajili ya hali ya anga ilivyo kwako ni nzito. Ukiamua kufunga kiu kitakuwa kizito zaidi kwako wewe, utakuwa una kiu zaidi, lakini unasubiri katika kumtii Mola wako, unasubiri katika kutekeleza mazuri kwa ajili ya Mola wako, unasubiri katika kufanya mema kwa ajili ya Mola wako, unasubiri kwa ajili ya kufanya faradhi kwa ajili ya Mola wako. Utaacha yote usimamishe taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaacha kila kitu, unakwenda kuswali. Una haja na subra. Watu wamekusimamia mbele ya duka lako, wanataka kununua, Wewe umeshasikia adhan, Iblisi anakwambia do, biashara hiyo haiwacha, Mungu ataelewa. Wewe unaamua hapana, sitaki kukosa salata jamaa, sitaki kukosa takbiratul ihram. Unatoka unakwenda, jamaa wanakuambia hawa wanunuzi hapa, yani wewe unatuonesha madharau, utakutuzia haya, potelea mbali. Unakuja unaswali, na labda ulikuwa hujawahi kuuza siku nzima, wale ndo wateja wako wa kwanza, lakini wewe ukaamua wateja wanakuja na swala ina adhana inaadhiniwa. Unamchagua Mwenyezi Mungu juu ya wateja kwa sababu umefahamu wewe unamtii Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndo Ar-Razzaq. Mwenyezi Mungu ndo Ar-Razzaq, ndo mwenye kugawanya riziki. Huo ni mtihani amekuletea. Ni saa 6, kuna mpaka saa 10. Huenda saa zingine ile nusu saa ya mwisho 11 mpaka 12 ndo wateja watakuja, uuze kushinda mauzo yako ya siku nzima, ya wiki nzima labda. Aina Mwenyezi Mungu anakulipa kwa taa yako, kwa wewe kumsikiza. Hizi ndio imani lazima tuwe nazo. Hizi ndio imani lazima tuwe nazo. Wewe kumbuka, wallahi, madamu wafanyia Mwenyezi Mungu usiwe na hofu. Madamu wafanya lillah, wallahi usiwe na hofu. Hauondoki duniani hata yastawfa Allahu rizqak, mpaka Mwenyezi Mungu amalize riziki yako juu ya ardhi. Hakuna atakayeondoka hapa tena bado kuna msalio, ima wa hewa ama chakula ama sijui, kila kitu chako kimekwisha duniani. Ndio maana hata mkamwacha mtu hospitali juu ya kitanda na maoksijeni na ile inaitwa nini ile acho kwenye ICU, pumzi itatiwa kwenye mwili, damu, mashini itatembeza damu, lakini mwili utaoza bado. Itafika wakati ile mishipa itaganda, itakuwa damu haiwezi tena kuingia, mwili utaoza juu ya kitanda, riski ni kwisha. Sabra ya mwisho ya aina ya tatu ni asabr ala aqdari llahi almu'lima, ni kusubiri kadari za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba zinatia uchungu moyoni. Sabr ala aqdari llahi almu'lima. Kwenye hii ya taa Mwenyezi Mungu atuambia, wala aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanhu 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Amba ewe mtume, aqimi salata, simamisha swala, wa'mur bil ma'rufi, na amrisha mema, wanhu 'anil munkar, na kataza maovu, wasbir, na kuwa mwenye subra, ala ma asabak, kwa yale ambayo kwamba yatakusibu atakayokupata. Inna dhalika, mako hakika hiyo, min azmi al-umur, ni katika azmi al-umur, ni katika matendo matukufu mbele ya Mola wako. Na ndio maana wale mitume ambao kwamba walipita misukasuko zaidi wakaitwa ahlul azmi min ulil azmi min ar-rusul. Kuna mitume wanne Mwenyezi Mungu amewaita ulil azmi min ar-rusul, wakiwemo Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Isa, Nabii Allah Musa, Nabii Allah Nuh na Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wasalam, alayhi salam jami'an. Hawa mitume wanne wamepata misukasuko zaidi kushinda mitume yote mingine 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani na 124,000 walotumilizwa katika ulimwengu huu kuanzia Adam ashukishwe mpaka kiyama kitakaposimama, mpaka mwisho kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mitume yote iliyokuja kwa mataifa yote ni mitume 124,000. Mitume yote 25 ndio tumetajiwa ndani ya Qur'an. Hawa wengine sisi Mwenyezi Mungu hatuwajui, Mwenyezi Mungu hakutubainishia majina yao. Mwenyezi Mungu anaomba mtume asubiri kwa yale atakayompata. Sasa ikiwa mtume aliambiwa asubiri kwa atakayoyampata, na huyu ni mtume, mimi na wewe ni aula tusubiri, sisi si mitume. Ikiwa atasubiri mtume, sisi nani tusisubiri? Na hapo ndo mimi hupenda kubainisha kuwa hakuna lile wewe utakalolilalamikia ati ni dhiki ama shida ambapo kwamba hakuipitia Al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Hakuna lile utakalolalamikia ati hii ni shida ambapo kwamba hakuipitia Rasul sallallahu alayhi wasallam. Rasul sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake wamekufa watoto wake wote isipokuwa mmoja. Wewe umezika wangapi mpaka sasa?
Rasul sallallahu alayhi wasallam amezika watoto wa kiume watatu. Watoto wake kwa jumla wote ni wangapi? Tunajua watoto wa mtume ni wangapi? 7. Watatu wa kiume, watatu wa kike. Amezika watoto 6, mmoja peke yake ndo amebakia, Fatima, naye akaondoka miezi 6 baada yake. Sasa wewe umefiliwa na ngapi mpaka sasa? Nyinyi watu wazima, nyinyi wenye ndevu nyeupe, nyinyi mmefiliwa na watoto wangapi? Umezika wangapi wewe? Ndo ati uwe wewe una shida kumshinda mtume. Wewe umezika 6 wewe. Kuna mzee hapa amezika watoto 6. Ha? Mzee Bakar Korosho, Mzee Swaleh, Mzee Adamu. Umezika wangapi? Na wale wazee wengine ambao siwajui, lakini kimtuita mzee wewe mwenyewe unajijua, sio? Umezika wangapi nyinyi? Ndio mfikie mtume. Nakumbuka bado watajia nyumba ya mtume sasa imepiga siku 40 ya kujapikwa. Sisi na umaskini wetu, umekula hujakula, kumepikwa kujapikwa. Rasul akisurvive, nimetumia neno kusurvive maana ndio jina la mtaani. Amesurvive, kusurvive na tende na maji. Nani katika sisi hapa aliwahi siku moja kutwa ankula tende na maji tu akapiga tama maasalam? Rasul anaamka asubuhi anamuuliza mmoja katika wake zake wowote wale, kuna kitu cha kula? Anaamba hakuna. Asa basi mimi nimefunga. Anatoka na kwenda zake. Ni nani ameinuka ndani ya nyumba yake akakuta hakuna kitu cha kula, hata sima ya jana kiporo haimo, yuko? Sasa kama mtume kasubiri hali kama hizo, wewe nani? Naulizeni mimi. Rasul amekwenda amepigana vita, kakatwa, pigwa mapanga huko. Wewe upigana vita gani? Wewe umefanya nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam ametengwa na jamaa zake wenyewe, ule muqataa wa ahlu Makkah wa Banu Hashim. Rasul ametukanwa, umesha kutukanwa. Nakumbuka Rasul anatukanwa na utukufu wake. Mimi maskini hoe haya toke nitukana kubwa nini? Huyu ni mtume na yutukanwa jamaa. Salipigwa mawe Taif. Jibril akaja akashuka na malaka aljibal, na malaika wa milima boss. Malaika kwamba huyu ametumwa na Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, wamwamrishe atafanya. Ukitaka achukue baina ya milima miwili, Taif iko baina milima miwili, wasage sage watu wa Taif. Sasa hivi anafanya huyu. Amepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile utakavyomwamrisha wewe kwa kiasi ulichoona ulichotamani, yeye kazi yake ni kusema yes sir. Wewe pawe kama hizo wote tufanya nini? Mmoja wetu hapa amri kama hiyo hapa, mtu hapa tu utalalika hiyo siku ya matezo nye. Akamwambia nini? Ndio ujue subra faida yake ni. Akasema la'alla Allahu yukhrij min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah tasdiqan likalami rasul. Baada ya vita vya Hunain wamesilimu wote 5,000 watu wa Taif. Akasema huenda Mwenyezi Mungu akatoa, waacheni, huenda Mwenyezi Mungu akatoa kwenye migongo yao wale ambao kwamba watakuja kumshuhudia upweke wa Mwenyezi Mungu na utume wangu, wachaneni nao. Walimpiga Rasul, uso unajaa damu, Rasul hawezi kuona mpaka afanye hivi. Rasul anavaa viatu vimeroa damu. Sasa wewe unalipi usisubiri? Haya, kwa haraka upesi nitaje fadhila ya subra. Kwa hivyo kama ni subra, umfiki mtume na fadhila zake na amesubiri. Mimi na wewe nani tusisubiri? Na tafadhali, subra haitaki lalamishi. Hali namna vipi hali? Matatizo. Hapana, silalamikie wanadamu wenzako. Hata nikajua shida yako na siwezi kukutatulia, faida yake nini? Wewe unalalamishi, una tatizo, piga raka mbili, shika udhu, piga raka mbili, sema naye. Usilalamikie mwanadamu mwenzako, atakusaidia na kitu gani? Ikizidi tutakusengenya tu baadaye. Ule bwana kila ukimsikia bwana ana shida tu.
Kubwa letu sisi nini? Pako tabandikwa jina mzee shida yule. Yule ya shida tu. Shekhe, umeamka umevuta pumzi asubuhi, la kushukuriwa hilo. Kuna mtu ana masenti, ana pesa ajabu, lakini anatembea na choo chake chote kwenye kiuno. Choo kubwa na ndogo zote ana vifuko, ana kifuko cha choo kikubwa, ana kifuko cha choo kikubwa. Choo ndogo iko pande, choo kubwa iko pande. Wewe umeona mvaa kanzu ambeba choo, haizi kwenda chooni kama wewe. Yeye akienda chooni anatoa kitini, anakwenda kumwaga kwenye choo, anarudisha pale. Haizi kwenda choo kama wewe. Wewe ukisema bana, yani naendesha, yeye atamani kuendesha. Utasema nina bano bana, nataka kwenda chooni, yeye hajui hiyo nini, kwa sababu yeye vyamtoka hajui. Maskini akiswali aswali tu, kwa sababu aswali amebeba najis ndani ya mwili, lakini ni mgonjwa, kwa hivyo ana udhuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe walia umaskini. Kuna umaskini zaidi ya uwe tajiri na wewe ni septic tank ya choo chako. Sijui kama mwanifahamu jamaa. Yule akiambiwa leo nunua afia na pesa zako zote tukurudishie wewe kwenda choo vizuri, wallahi ataamua, aweza amua. Sijui kama mwamjua Steve Jobs. Steve Jobs ndo alotengeza iPhone. Yuko kwenye kitanda chake cha kufa pale, cancer iko stage 4. Anaulizwa, weza sema nini? Ni kitu gani weza toa wasia? Akasema wasia nilotoa, asema natamani ile miaka nilokwenda mbio kutengeza senti, natamani lau ningeketi na familia yangu zaidi, mke wangu, watoto wangu, marafiki zangu. Natamani lau ninge spend more time, ningejumuika zaidi na mke wangu, wanangu, jamaa zangu na marafiki zangu. Natamani. Asema kwa nini? Asema kwa sababu ile senti yote ambayo ninayo leo, pesa yote nilokuwa nayo leo, haiwezi kunisaidia mimi kupona wala haiwezi kunizuia mimi kufa. Yaani mimi nina pesa, madaktari wako kwenye mikono yangu hapa, wako tayari, niko na nina uwezo wa kuwalipa madaktari, lakini tiba hamna. Nina uwezo wa kukaa hospitali Amerika, hospitali ya hali ya juu kabisa, lakini tiba hakuna, kansa haina tiba. Anasema hakuna procedure mimi siwezi kuafford, lakini zote hazinisaidii. Mimi kifo kiko mbele ya macho yangu. Kwa hivyo najuta kwa nini senti zote hizi nafa nimeziacha benki siku, na najuta kazi ya bidii nilofanya na naacha dunia. Sasa masenti yamebaki yatarithiwa. Sina muda wa kuishi kuenjoy pesa na sikuenjoy muda pia na familia yangu. Sasa sisi ambao hatuna jamaa, hebu tusemeni alhamdulillah. Wewe mashallah waketi ukacheka na mkeo. Nyinyi mnajua matajiri wangapi hawana fursa hiyo? Tajiri akiingia mke humwomba pesa. Sasa yeye ansinywa, wallahi mimi najua mtu ambaye kwamba anatoka asubuhi fajr anarudi saa 4 za usiku, watoto na bibi wamelala. Analetewa chakula chake chote go down. Pesa anazo kama vile mimi na wewe tustafuta. Pesa si shida, lakini hana raha. Anakula go down. Akiingia nyumbani watoto wamelala. Bibi pia amechoka amelala. Aingia alale, aletewa breakfast, lunch, asha, go down. Wewe wataka hivyo wewe? Wewe mashallah sima na omena tena kukausha. Wacheka wewe na mkeo mpaka masinzia mwalala. Wewe waiona hii kuna utajiri zaidi ya huo jamaa? Kwani kishapita hapa askrimu na omena zikishapita hapa ndini tena sikuishi. Tofauti ilikuwa nini? Unajua tujidanganya, mtu ajihada. Kushiba kule kule, Sheikh haijalishi utashiba bufulo, utashiba sima ama utakula ice cream. Kushiba kule kule na kikitoka hakina maandishi. Ati mimi nakwenda bana, mimi nilitoa ice cream, hamna. Achomchika wewe nitoa sima bana, mimi alhamdulillah natoa ice cream, hamna, zote sawa. Hata zijulikani.
Sasa hii dhiki yote tunajitia sisi duniani ya kazi gani? Tusimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai tu. Fadhila ya kwanza ya sabr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yuwaffa sabiruna ujurahum bighairi hisab, ama kwa hakika watakaosubiri Mwenyezi Mungu atawalipa bila ya hesabu yaum alqiyama. Yani wewe subiri hapa duniani kwa subra yoyote ile ambayo kwamba utakayo wewe subiri katika kile jambo, subirie mkeo, wasubirie wanao, subiri kazini, subiri katika kumtii Mwenyezi Mungu na swala na saumu na zote, subiri katika kufanya istighfari, subiri katika riski, subiri, wasubirie ndugu zako, wasubirie wajomba, wasubirie, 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 wasubirie mpaka watu msikitini. Unaweza kuja salata alfajr hapa, jamaa akisema amina, nuka mdomo ajabu wako. Kuwa na subra shekhi. Jamaa ananuka mguu na yuko nyuma, wewe uko wasujudu mbele hapa, gula nuka, ushakwenda sujudi ya kwanza ukasikia kisunzi, inabidi usujudu tena. Kuwa na subra shekhi. Na wewe hujui labda osha maguu, lakini ana maradhi ya kunuka maguu, maradhi kunuka maguu jamani, unajua? Ukiwa na subra Mwenyezi Mungu utapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zaidi ya kupendwa na Mungu jamaa? Ha? Allahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kusubiri. Kuna zaidi ya kupendwa na Mungu jamani? Ya tatu, pepo. Mwenyezi Mungu ameruzuku pepo. Kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maradhi ya kifafa. Akamwambia Rasulullah, na hadithi ni sahihi, muttafaqun alayh. Ambaye Rasulullah, mimi na maradhi ya kifafa, naomba uniombee Mola wako anipe shifa mimi nisipate kifafa. Nikipata kifafa na tingishika na fafatika naanguka chini, ngozi na nyinyanyuka. Rasul akamwambia, naweza kukuombea utapoa, naweza kukuombea na utapoa, lakini nakuomba ufanye subra, utapata ujira mkubwa zaidi yaum alqiyama. Akaamba basi nitasubiri, lakini niombe Mungu nitakapokuanguka na kifafa Allah atakasha funguo zisinifunuke nikaonekana uchi wangu. Rasul akamwombea akipata kifafa asitakashafu. Masahaba ridwanullahi alayhim wakawa, Ibn Abbas akaa akipita yule mwanamke amba niwaonesheni mwanamke wa peponi anayetembea juu ya ardhi. Anaambia masahaba zake, niwaonesheni akipita akitokea peponi, amba niwaonesheni mtu wa peponi anayetembea juu ya ardhi, ambaye tuoneshe, ambaye yule mwanamke mweusi. Hadithi inasema mraatun sauda, alikuja mwanamke mweusi. Asema yule mwanamke mweusi ni mwanamke wa peponi, yule anatembea juu ya ardhi. Nini kitampeleka peponi? Subra. Kwa hivyo sisi ambao kwamba tuna sukari, pressure, kolesteroli, sijui una nini, wewe maradhi namna utakavyokuwa nayo, wewe lolote lile ambalo kwamba linakupa mtihani, Mwenyezi Mungu amekutihini kwa namna moja ama nyingine. Una sukari, una pressure, una kilema, ni kipofu, huoni tena vizuri, utakachokuwa nacho ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku ni mtihani kwako wewe. Kuwa na subra ni sababu ya wewe kwenda peponi kwa mtihani aliokupa Mola wako. Unaionaje hiyo? Sasa kuna watu leo ana sukari miaka 20, ana miaka 20 ya ujira wa kusubiri ya jamaa. Kuna mtu ana presha miaka 30, ana miaka 30 ya kusubiria presha ile ujira mbele ya Mola wake. Unaionaje hiyo? Kuna watu ni kipofu, maisha yake yote dhiki. Hiyo dhiki ya maisha yake yote ni subra aliyokuwa nayo na ni ujira mbele ya Mola wake, yaumul qiyama atakwenda kulipwa. Neema si neema? Lau twajua ajr, ujira, thawabu tunazopata wakati wa misukasuko na mitihani, tutajuta tukiona thawabu zetu wakati wa dhiki na misukosuko duniani. Tutajuta. Ndio maana waambia yauman nadama, siku ya kiyama yaitwa yauman nadama, ni siku ya majuto. Kwa nini? Atajuta mwema na atajuta fasiki na yule mwenye kumuasi. Mwema yuajutia nini? Sasa wewe utakwenda uone subra yako ya sukari, ama subra yako wakati mambo yalikuwa hayakuendei vizuri, uone subra yako wakati wa maradhi, uone thawabu nyingi ulizoandikiwa. Utatamani ungeugua wewe miaka yako yote, ungetamani wewe ule mtihani wewe ungeendelea miaka yako yote, namna ambavyo Mungu amekupa thawabu nyingi. Ndio pale wasema Lau arafa, lau atajua sahiba libtila, mwenye kutihiniwa na mwenye kupatiwa mtihani, al-ajr hina ajruhu hina ibtilaihi, ujira wake pindi anapokuwa na misukasuko. Asema lama tamanna surat al-infiraj, asingetamani haraka ya kuondoka ule mtihani. Lau wewe Mungu akuonesha namna unavyopata, sisi leo tunabonga points ama sijui tuna points gani zile, namna utaona ajiri yako inavyopanda, thawabu unazozipata pindi wewe uko kwenye msukasuko, ni maradhi ama ni aina yoyote nyingine, msukasuko na dhiki uliokuwa nayo, uangalie namna Mwenyezi Mungu anapokujazia thawabu kwenye kitabu chako. Ungetamani wewe Mwenyezi Mungu arefushe maradhi, arefushe shida, arefushe dhiki uliokuwa nayo. Aliokuwa na subra ana kitu chaitwa kwenye Kiarabu chaitwa ma'ia khassa ma'a Allah, ana ukaribu wa kipekee baina yeye na Mola wake. Inna Allaha ma'as sabirin, una ukaribu hasa. Mwenyezi Mungu ni sehemu chache sana amesema ma Allah, anawaambia sema watu yuko nao. Wewe chakura kwenye Qur'an ni sehemu ngapi Mwenyezi Mungu anasema yeye yuko ana ukaribu hasa na watu? Mmoja wao ni mwenye kusubiri, ana ukaribu wa kipekee baina yeye na Mola wake. Ukiwa wewe ni mtu wa subra, wewe inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wewe katika hali yoyote ile utakayokuwa nao. Nyinyi mwaionaje? Ukidhulumiwa, ukisubiri, inna Allaha ma'a as-sabirin. Ladhatu suka kishuka na wewe ukisema bwana, hili latoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wewe ndo wajua mimi ni mja wako, huu ni mtihani kutoka kwako, nipe kamili ajiri ya Rabbi, usinipunguzie, nipe kamili. Wallahi kuna utofauti pale unapolalamikia shida na tofauti pale unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kuna tofauti kubwa. Angalia sasa ile umepigwa mshtuko, umeambiwa mtu amekufa, unasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi uzito mkubwa unakuondokea ndani ya nafsi. Muumini huyo, Mwenyezi Mungu akikujalia uzike mtoto wako, huyo mtoto wako ni sababu ya wewe kwenda peponi yawm alqiyama. Unaonaje? Ule mtoto ataambiwa nenda peponi, akataa, sema sendi bila ya wazee, sendi bila ya wazee. Sasa ile wewe umesikitika, mtoto amekufa ni mdogo, ule mtoto haingii peponi peke yake, atakataa kwenda peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake atamhurumia ule mtoto, amwambie basi nenda ukamchukue babako popote aliko. Sasa ile wewe umelia hapo, umekata nguo, usilie ukakata nguo, shekhe, sema alhamdulillah, mtoto amekufa, sema wallahi mlango wangu wa peponi huu, alhamdulillah rabbil alamin. Aina wazazi wawili ni milango ya pepo. Aljannatu tahta aqdami al-ummahat, pepo iko chini ya mama. Al-ab, baba, awsatu bab aljanna, ni mlango wa juu kabisa wa peponi. Awsatu shay a'lahu, Kiarabu awsatu shay a'lahu ndo maana yake, si katikati. Awsatu shay, kitu kikiwa katikati kwa Arabu ni maana ndo kiko juu. Sasa mlango wa peponi wa juu kabisa babako ndo mlango wa juu peponi. Wako hai ni sababu ya kuingia peponi. Usipoingia peponi babako na mamako wako hai kupitia wao, huenda ukaharamishiwa pepo. Chunga. Na tukimalizia, ziko nyingi lakini sizitaji zote. Ukiwa ni mwenye kusubiri una bishara tatu. Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirina, wape bishara njema watakaosubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba watakapopatikana na msiba, qalu, watasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hao ulaika, hao alaihim salawatun min rabbihim, wana swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sala kutoka kwa Mwenyezi Mungu yetu huwa ni dua, maghfira, rahma. Wa rahma, asema lahum salawatu min rabbihim, wana swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kusalia watu ni kwa rehemu ama kuwaghufiria madhambi. Wa rahma, na wana rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na wao ndo walioongoka, Mwenyezi Mungu amewaongoza. Kuna la ziada tena? Hakuna mtu saizi yaishi kwenye serikali hii yetu ya leo, kwenye maisha haya yetu ya leo, ila huna budi, ila una misukasuko ya aina yoyote ile. Kama kuna wasia mkubwa nataka kutoke nao yawm aljumaa, isbiru, Wasabiru lillah, isbiru wasabiru lillah, subirini na jisubirisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ajru sabr adhim, ajri ya kusubiri, huko na kusubiria aina tofauti ya matatizo tunayoyapitia, ujira wake mbele ya Mola wetu ni mkubwa sana. Na leo tumejua ujira wake, tuache kulalamikia wanadamu shida zetu. Wewe una ulalamishi, shika udhu, ingia mkekani, wajua dua za Kiarabu soma, uzijui, piga raka yako mbili baada ya swala, mlilie Mola wako, sililie wanadamu wenzako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.